Leo hii UNK Media imeweza kutembelea Tortoise Park katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo. Jiunge nami mtazamaji, tuweze kujionea urembo, uzuri na manufaa ya Mzee Kobe. Labda utueleze kuna aina ngapi za Mzee Kobe katika paki hii?
So kuna aina tatu za mzee kobe. Kuna hii inaitwa leopard tortoise. Ukiangalia naona inakaa rangi ya leopard leopard hivi. Kisha kuna hii inaitwa African spurred tortoise. Ukiangalia haina hiyo rangi ya kama hii ya leopard, inakaa nini hivi kiasi.
Can start. Naam.
Kisha kuna hii ndogo hii inaitwa hingeback. Ukiangalia umeona imekaa ku crack kiasi side na hapa inaitwa hingeback, na wakui kubwa kushinda hapa.
Inchback. Oh.
Hii ndio mwisho yao.
Hii ndio mwisho yao.
Hata wanataga mayai wakiwa kiasi hii ya hawakuwa kubwa kama hao wengine.
Oh. Naam, naam.
So ukitaka kutofautisha kike na ndume,
Naam.
unaangalia, unawapendua kisha unaangalia hapa. So ukiangalia huyu yake ni flat na ya ndume imeingia ndani kiasi.
Oh.
So hii ni ndume, hii ni kike. Kisha hata ukiangalia makucha ya kike, ya kike ni kubwa, ni refu makucha yake, na hii ni fupi, kwa sababu ndo wakichimba wakitaga mayai wakuwe na hiyo nini makucha ya kuchimba mayai vizuri.
Naam, naam. Oh, naam. Shukran, shukran kabisa.
Na chakula pengine inakula ni kama gani?
Wanakula vitu tofauti tofauti, wanakula sukuma, cabbage, kisha chakula yao ya msituni native ni hii.
Mm.
So ukitaka kujua miaka unaangalia hapa, unaona hii box hii,
Naam. Naam, naam.
unahesabu hii malaini. Unaona hii malaini hizi malaini, hii ndio inaonekana mzuri.
Naam.
Unaona, unahesabu kusema kutoka hapa hizi malaini zote mpaka hapa kwa hii box yote, alafu una times by 2.
Naam. Naam, naam.
Una times mara mbili.
Shwari, shwari kabisa.
Yeah.
Na pengine mna idadi ya Mzee Kobe wangapi katika paki yenu?
Kitu 75.
75.
Yeah.
Na aliyezeeka kabisa ni wa umri gani?
Kwa ni miaka 290.
290.
Yeah.
Naam, naam.
So huyu mzee kobe anaitwa Mary.
Naam.
Tulimleta hapa around 2013.
Miaka 7 iliyopita zilizopita.
Ya miaka 7. So ukitaka kujua ukisema hiyo 260 minus 7 ilikuja ikiwa at least 253 years. So tumekaa naye kitu miaka 7.
Naam. Na kobe anaweza ishi kwa miaka ngapi? Yaani mwaka mrefu zaidi ni ngapi kwa kobe kuishi?
Tuseme 300, 300, 400. Inaweza fika hata 400. Bora isikuwe mgonjwa.
Na kati ya wa kike na wa kiume ni yupi anayekaa kwa miaka mingi zaidi ya mwingine?
Ni kike, ni kike.
Wa kike.
Hata huyu ni kike. Hao wakubwa wakubwa wote ni kike. Kike ndo wanakaa sana.
Naam.
Huyu anaweza kuwa na uzito wa kilo 90.
90. Na anaweza kutega mayai ngapi labda kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi?
Makobe yao huwa wanataga mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka?
So huyu inaweza taga mwezi wa 4 na mwezi wa 10.
Oh, mayai ngapi? Mayai mawili au?
Inategemea wanyama hawa huwa wanataga mayai kuanzia 12 hadi 30, hadi 35 hata, kutegemea ukubwa wao. So huyu anaweza taga hata mayai 35.
Tegemea. Kwa sababu ni mkubwa.
Mkubwa.
Oh, naam, naam. Na unaweza kutueleza labda wanachukua muda gani kuangua mayai baada ya kutaga?
Kobe hawa wakitaga inachukua miezi 9, 9, 10, kutegemea na vile itanyesha.
Miezi 9.
Ikinyesha mapema inakuwa mwezi 9, lakini isiponyesha itakaa hadi mwezi wa 10, kwa sababu ikinyesha ndio inakuwa nyepesi, inawezesha kutoka.
Kwa chini, wanyama wakiwa wadogo.
Kobe mzee zaidi kuwahi kufika mahali hapa ni wa miaka ngapi? Mzee zaidi?
Kobe huyo tunasema alikuwa na miaka 340.
340. Na pengine yupo uhai ama alishatuacha?
Alishatuacha.
Hiyo ndiyo hadithi fupi ya Tortoise Park, eneo la Mogotio. Mimi nimekuwa ripota wako Maureen Achieng' Nundu, UNK Media, kaunti ya Baringo.